Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Kalima Story Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Fahyvanny bana anakuwa anapitia wakati mgumu sana kwa Kalima Story. Kalima Story kwa sababu yeye kazi yake ni kuwa anakumbushia maisha yale ambayo alikuwa anaishi zamani pamoja na mpenzi wake Rayvanny, lakini sasa hivi ndo ameshaanza kupata mpaka na skendo za kutuma watu mabodaboda wamfuatilie Paula kwa maana yake anateseka. Kwa hiyo Kalima Story kwake ni shangwe, lakini Kalima Story nakukumbusha tu kwamba wewe ni wa kike. Mbona yanamkuta Fahyvanny na wewe amini kabisa yanaweza yakakukuta, japokuwa ni bahati kwa kuna wengine wanadumu kwenye mahusiano na wakutwi na kitu chochote kibaya. Wengine pia ndio hivyo, anaingia kwenye mahusiano leo, kesho changamoto inaanza, mafumanizi manini, mara mameseji, vitu kama vile inatokea kwenye mahusiano. Kwa hiyo Kalima Story usimcheke, na nasema kwamba usitukane mamba hujavuka mto, kama hujavuka mto. Na wengine wanasema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa basi za kwako tia maji, unajua. Kwa hiyo kaa tayari na wewe kwa lolote linaweza ikakukuta, mambo yakawa ni mazito sana. Kuwa makini, unajua lazima tuishi kwa tahadhari sana. Yeye bana ameweza kuposti picha ambayo ni ya zamani, kipindi kile Rayvanny akiwa na mpenzi wake. Mambo ni mazito, mapenzi mahaba bado ya moto. Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapendea sana kuvaa mambo ya sare sana, kwa sababu hata picha nyingi unaona anavaa sare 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 sare. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yeye toka zamani anapenda kuvaa sare. Sasa ameposti picha hiyo ya Rayvanny akiwa na Fahyvanny na mtoto wao. Kipindi hicho hawajaachana, kipindi hicho mapenzi kwao hajaingiliwa na mchanga. Kipindi hicho huenda Fahyvanny hapendi mambo ya photoshoot, haombi pesa nyingi, kwa sababu ya Rayvanny kuonekana cruise interest kwa huyo mtoto, kwa huyo mwanamke ni gharama za maisha, kuwa anapenda vitu vya gharama, anapenda photoshoot, anapenda yani vitu vile vya gharama, afu ati Rayvanny pesa hana. Unaona, pesa hana ya kufanya hicho kitu, anamwambia tufanye kitu cha msingi, yeye anataka kapige picha kwa milioni 2. Hicho Rayvanny kikamkwaza. Paula, sorry, Kalima Story ameposti picha hiyo na kuja kusema kwamba kabla ya jini mkatakamba Paula hajaingilia kati. Kwa hiyo Paula Kalima Story anamuita ndo jini mkatakamba. Kabla ya jini mkatakamba Paula hajaingilia kati, familia ilikuwa yenye furaha tele, lakini leo hii kiko wapi jamani? Kiko wapi? Kiko wapi jamani? Baada ya kusema hivyo, unaona watu wamekuja kuandika maoni yao, kila mtu anaongea la kwake, huyu anaongea hivyo, anaongea hivyo, anaongea vile. Unasema kwamba ishindwe pepo mbaya ya kuharibu ndoa za watu, mimi naumia sana. Unasema kwamba wanaume ni wapuzi sana nyie. Wanasema kwamba ukweli Paula mbingu hataingia. Watu wanaumia sana. Hao ni mashabiki ambao wanapenda ile kapo ya Rayvanny pamoja na Fahyma, lakini ndio hivyo imeshatokea, wameshaachana. Tuombeane heri bana, acheni kumwombea mwenzenu hivyo, mara hataiona mbingu. Hamna bana, tusifikie huko. Wanasema kwamba na mama mkwe saizi anainua vyuma, Fahyma sijui ataingia wapi. Kwamba mwanadada Kajala sasa hivi anapasha, anainua vyuma, yupo gym anajitengeneza. Kwa hiyo hata kama ukisema Fahyma ukafanya ugomvi huwezi, utapigwa mpaka ujikubali, kwa sababu wale wanaishi kama mapacha, mama na mtoto, wakiamua kuchangia utakubali show. Nasema kwamba kila kitu kina wakati wake. Mimi naamini wakati wa Fahyma upo na ataenjoy maisha. Nasema kama waliacha kabla ya Paula jamani, mwacheni mtoto wa watu, kwamba waliachana kabla ya Paula. Kwa hiyo Paula asiwe kisingizio cha kwamba karibu mapenzi ya Rayvanny na Paula, waliachana kabla ya Paula. Unasema kwamba msimsingizie Paula. Unasema kwamba kama Hamisa alivyoingilia familia ya Simba akamwachanisha Diamond pamoja na Zari, leo hii kiko wapi na yeye? Kwa hiyo na wewe Paula utaachwa tu. Unasema kwamba ila Fahyma sijui alijiamini nini huyu mdada, ila pole kwake. Unasema kwamba mpaka inasikitisha, unaweza hisi ni mkosi wa COVID-19 ndio maana anapitia hiki chote. Huyu mwingine anasema kwamba tangaza biashara yako bure. Asante. Huyu anasema kwamba Betina wa kwenye gazeti la Sani una tabu sana wewe Kalima Story. Huyu anasema kwamba kwani hata yeye si yatamkuta tu. Tena ni swala la muda, sio muda mrefu ataanza kulia kama anavyolia mwanamke mwenzake.
Amini hicho. Kama Rayvanny ameweza kumwacha Fahyvanny, basi hata Paula akeka kwa kutulia, atakuja aachwe. Unasema kwamba tatizo huyu dem alizidi sana, ndio maana ameachwa. Unasema kwamba mwanamke anatongozwa, mwanamke anatongozwa jamani. Kwa hiyo Paula alifatwa na mwanaume, uwezi jua Rayvanny alijielezea vipi kwa Paula. Acha makasiriko, mbona Hamisa alivyomtoa Zari hukumponda? Au kwa vile yeye alitumia uchawi? Huyo mwingine anasema kwamba acha uongo we dada, hii vita ilianza kitambo sana, wakati yule video queen anaitwa Nana ndo Fahyma akamwacha Rayvanny hadi akatunga nyimbo ya naogopa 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 naogopa. Wanasema kwamba muwe mnafuatilia vitu ndo mnakuja kuandika, mnaniboa sana. Unasema kwamba Karima Story, I slowly started to understand you and I like you. I don't want to lie to you. I was busy watching the dad and the son in the shop yesterday and I was so impressed to see a children of that age, both of his parents are Tanzanian, one of Tanga and the one from Mbeya, and still a child is fluent in English, which is a global language. I didn't understand this even okay, niona ni kizungu tu mwanzo mwisho, okay, lakini nimemwelewa. Unasema kwamba kwani hao waliachana kisa Paula au nyie ndo mnayakuza tu haya mambo? Wakiachana mmoja aka move on, yule mpenzi wake mpya ndo atakuwa sababu. Mwacheni basi kumsingizia mtoto wa watu. Paula hajawachanisha, hii issue ilianza zamani, lakini huwezi jua, you never know, wanasema wazungu, you never know, kwa sababu huenda Rayvanny alikuwa anamfuatilia Paula kitambo, huwezi jua. Inaweza kuwa miongoni mwa sababu, hatujui, lakini pia sababu kubwa ambayo iliongelewa na watu ni kuhusiana na ile video vixen yule Nana ambaye sasa hivi ana mtoto, wengine anasema kwamba sasa anatoka na Ibra wa Konde Gang, ndio ilisababisha Fahyma akawa ametoka kwenye mahusiano ya mara ya kwanza na Rayvanny, wakavunja mahusiano kwa muda, lakini baadaye kuja wakasolve, wakawa wamerudiana tena, mwisho siku tena wakaja kuachana mpaka sasa hivi penzi tunasema kushi marigea kwa Kihindi. Kushi marigea. Unasema kwamba angalia, angalia ulivyopendeza na familia yako, achana na huyo mpuzi. Unasema kwamba ila Fahyma ni mzuri bana, alafu kanapenda mno kama mimi, kaache upuzi, kakanunua hata mafuta ya taa kamnyoshe Rayvanny. Mimi siwezi mwanaume anayempenda halafu aniache hivi hivi nikubali. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba wewe Paula hajaingilia penzi lao, waliachana kitambo sana. Paula usimsingizie. Wewe una maoni gani? Weka mtako sasa na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.